System navigation. System navigation ni nini? Ni tunapo move kutoka sehemu moja kwenda nyingine, labda tuko tuna kitu tunaita folder. Mfano kama niko kwenye desktop, kuna zile basic folder, kuna desktop, kuna document, kuna downloads, kuna picture, kuna nini. Sasa kama kwenye Linux huku hizo folder tunaziita directory. Sasa ili tujue kabla ya kutengeneza hizo directory au folder, lazima tujue tuko upande gani, yani tuko sehemu gani, labda tuko downloads, tuko desktop, tuko wapi. Ndio kitu cha kwanza. Sasa sisi kama mimi kama mtumiaji, kitu cha kwanza nitakachoanza kutambua ni kuna nini, kutambua sehemu gani nilipo. Sorry, sauti yangu haiko vizuri. Ili kutambua nitapiga command inaitwa print working directory. Niko mahali gani? Niko desktop, niko downloads, niko katika home directory au wapi? Nikipiga hapa inaonyesha kuna directory linaitwa scale au skeleton nilikuwa nafanyia mwanzo, lakini iko nje ya topic yetu. Kwa hiyo mimi nitarudi nyuma. Kurudi nyuma hatua moja, utapiga change directory dash dash, narudi hatua moja ya nyuma. Mfano nilikuwa kwenye download, nataka nirudi kwenye mwanzoni nilikuwa kwenye desktop, nikatoka desktop nikaenda downloads. Kwa hiyo nataka kutoka downloads nirudi kwenye desktop, cd dash dash, nitarudi kwenye etc. Mwanzoni nilikuwa kwenye skeleton folder, nitarudi kwenye configuration file ambayo inaitwa etc. Nikilisti nitaona hapa kilichopo, kuna files, kuna folder, kuna configuration files mbalimbali. Sasa mimi inabidi tuende desktop ili tufanyie mambo yetu pale. Nita cd dash dash, narudi hatua tena moja nyuma, nikilisti niangalie ni kwa au niki print working directory naangalia niko katika root. Nikilisti vilivyoko katika root directory. Root directory ndo main directory ambayo linabeba kila kitu. Yaani ndo kama unavyoona ndo mzizi, yani kutoka ni kama mzizi, unapotoka kwenye mzizi ndo unakuja shina, matawi nini. Kwa hapa ndo kila kitu kinaanzia. Nikilisti naona kuna hizi directory, kuna binary, kuna boot, kuna dev, kuna baadhi ya faili nilikuwa nishatengeneza na vitu vingine kama hivyo. Kwa leo hatutadili na hivyo. Kwa hiyo mimi nataka nikatengeneze folder files katika nini? Katika desktop. Sasa ili niende desktop inabidi niende katika kitu kinaitwa home directory. Home directory ni folder kama tulivyosema au directory kwenye Linux tunavyoita. Cd nitaenda kwenye home. Utaangalia hata hapa imebadilika. Niko katika na list vitu gani viko katika home directory. Kuna hizo hapa directory ambazo nilikuwa nimeshatengeneza mwanzo, ambapo hata tuki minimize screen yetu, ngoja, nimezi hide. Haya, nitarudisha. Hizi ni baadhi ambazo nilikuwa nimeshazitengeneza mwanzoni. Sasa tutatengeneza za kwetu, labda nitasema tutatengeneza folder linaitwa meeting. Tutatumia command inaitwa make directory meeting. Oh, sorry. Nilisema tutaenda kwenye desktop, sorry. Ngoja tuone, tuhakikishe tuna print working directory, tuko katika home directory. Lakini hapa huwezi kuona kwa sababu ni login kama root. Ngoja ni login kwa account ya kawaida nitoke. Niliingia kama super user. Sasa itabidi ni exit. Niki exit na natoka kwenye, mfano nilikuwa nime login kama root au super user. Sasa itabidi nitoke niingie katika kama kwa account yangu hapa Tech, nita exit. Niki exit natoka na kuwa kama user wa kawaida. Haya, print working directory, niko home sasa tech, nikilist naona hapa sasa. Hapa tunaanza kuelewana. Kwa hapa katika home directory, hili home directory ndo tunasema ni special directory ambayo user unavyo create user, kila user kwenye system anakuwa na directory au folder ambalo anafanyia vitu vyake, anatengeneza file, folder, kila aina ya kitu anafanyia hapo. Umeona, it depend na wapi anataka, labda ni desktop, document, download au wapi. Mimi nataka nikatengeneze folder zangu kwenye desktop. Nitatumia command inaitwa change directory ama cd, nitaenda kwenye desktop, nitalist nione kwenye desktop kuna nini, hamna kitu. Haya, ningetaka kweli nimeenda, nitatumia command inaitwa print working directory pwd. Utaona path imebadilika, inasema slash home, jina na directory ambayo niko desktop. Ni list desktop kuna nini? Hamna kitu. Sasa nitatengeneza folder ama nini, folder ama directory kama huku tunavyoita, inaitwa meeting. Natumia command inaitwa make directory ama kwa kifupi mkdir, linaitwa meeting. Nitakuja hapo, nishatengeneza directory yangu, nitakuja nita list nione kama kweli ilipo na list kweli directory ama folder lipo, ila hapo inaonekana. Sasa kuna listing ya aina nyingi, lakini kwa sababu leo tunafanya basics, kuna listing ya aina nyingi. Mfano hapa nimetengeza directory ama folder linaitwa meeting, lakini nataka tena nitengeze file. Umeona, nitatengeneza faili, nitatumia command inaitwa touch. Touch labda linaitwa file 1.txt, ni text file nimetengeneza, lakini liko katika nini? Katika desktop, maana path ni hapa, niko desktop. Command touch inatumika kutengeneza empty file, file ambalo halina kitu. Ita hapo, it means nimesha create. Nikilist utaona kuna faili 1.txt, kuna kitu kinaitwa meeting. Utofauti unaonekana, hili lina rangi ya blue ambayo ndio folder, na hii faili lina rangi nyeupe, lakini hivi ni tofauti, maana hapa nime login kwa kutumia nini? Natumia nini? Natumia bash ile ambayo ina rangi, lakini kuna ile unaweza kuwa ume login labda kwa put au ume login kwa cmd au kupata utofauti kama huu. Sasa tutofautishaje kama hili ni faili, hili ni folder? Kutumia hiyo hiyo list. Mfano ukute hapa kuna vitu vingi vimetengenezwa desktop. Sasa utajua hili lipi ni faili. Mfano kama halina extension, labda let's say nitengeneze faili lingine ambalo halina extension, niseme touch file 2, sijaweka extension yote, labda ni JPG au ni TXT ama ni wave file, sijaweka extension yote, nimetengeneza tu hivi. Nikilist kuna file tatu. Sasa mtu mgeni kabisa, mfano situmii bash shell au natumia CMD, nimelogin kwenye na communicate na server, nitajuaje hili ni faili, hili ni folder au directory? Kutumia hiyo ls kuna parameter nyingi, mfano kuna ls -f. Hii itatofautishia ipi ni ni folder, hili ni faili, kama siwezi kuyatambua kwa haraka haraka au kama yanachanganya. Nikipiga ls -f itakuja itaonyesha tofauti. Faili zinakuwa ni za kawaida, lakini folder au directory zinakuwa na forward slash kwa mbele kama unavyoona. Lakini ni vizuri labda kama mtu angekuwa kila mtu amekuwa ameinstall Linux kwenye PC inakuwa vizuri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu hata tuseme ukienda mbele huwezi ukafanyaje ukavijua. Let's say nataka ni list hidden file. Kuna faili ambayo ziko hapa lakini ziko hidden. Sasa utajuaje ni hidden? Ziko hapa hapa katika disk. Utatumia parameter moja inaitwa a ls -a. Hidden files au directory zinakuwa na dot. Sasa hii ls command ina mambo mengi, huwezi ukasema uelezee yote umalize, lakini kama una kompyuta yako na umeinstall kila kitu, unaweza kutumia man ls. Hii man ls, man ni command inaitwa manual usage, inakupa yani mwongozo wa kila command ambayo iko kwenye system. Mfano mimi nataka command ambayo sijui na labda ls au najua vitu vichache kuhusu ls, naweza nikaandika man ambayo ni manual ls. Kwa natafuta manual usage ya ls. Nikipiga enter itanielekeza yenyewe, inaniambia list directory content. Umeona? Hizi hapa ndo option au parameter. A small a inavyojieleza, do not ignore entry starting with hii hapo. Kwa kama nilivyotumia kule, umeona kabisa zile hidden file. Nisipotumia hii a nikilist kawaida inaziignore, lakini nikitumia hii a inaziignore. I mean haiziignore, inazilist nazo. Umeona? Haya, zipo nyingi, utapitia tu kwa muda wako. Unaangalia kuna hii hapa D, mfano huu unataka tu list directory au folder. D, mfano nimetengeneza folder langu au directory, afu kwa ndani nimeweka vitu, nimeweka labda files, nimeweka vitu mbalimbali. Sasa nikitaka ni list tu directory bila vya ndani kuwemo kuonekana, natumia nini? Natumia option ya D. Hizi ziko nyingi, yani ziko nyingi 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 nyingi, utazipitia kwa muda wako. Kingine kuna kitu kwenye ls hapa kuna parameter inaitwa long listing. Mfano hapa nimelist faili tu kwa nini, faili na directory kawaida. Sasa naweza nikawa nataka ni list hizi content zangu zikiwa na nini, zikiwa detailed, yani kuna baadhi ya info nizipate. Nitatumia command inaitwa ls -l. Hii ni long listing, hii ll parameter. Nikipiga hivi nitapata details za nini za kwangu. Mfano hizi ni nini? Ni permission. Ukiona hizi ni permission. Huyu hapa, sorry. Ukiona mfano hapa nimetengeza faili ya kwanza, faili ya pili ambayo ni faili 1, nikatengeneza na directory inaitwa meeting. Ukiona entry yote inaanzia na dash, mfano si nime long listing nikapata hizi nini detailed information. Ukiona information inaanza na dash, ujue moja kwa moja ni nini, hii ni faili. Kama hivi, hizi ni faili. Directory inaanza na D. Hizi ni permission. Hapa kuna permission za aina tatu, lakini kwa leo hatutozigusia. Kuna user ambazo ana permission tatu ambazo ni read, write, execute. Hapa kuna group Group ana read, write, execute. Alafu kuna other, kuna read, write, execute. Lakini by default unapotengeneza hivi kuna permission ya upewi. Mfano kama hapo unaona user amepewa read na write, execute amenyimwa. Alafu group amepewa read, write, execute kanyimwa. Other hawa wana uwezo wa kuread tu, yani ku display information za kwenye labda kama ku read ile file tu, hawezi kufanya manipulation wala kuongeza chochote. Hizi tunaziita nini? Inode number. Hizi ni default number anazopewa user nini, ukicreate file au directory unapewa system ina assign kila kitu unachokifanya kwenye system. Hii ni username, name of the user. Umeona? Hii name of the group, group lililopo. By default ukitengeneza username hiyo hiyo ndio inakaa group. Hivyo hapa ni muda ambao ili faili lilitengenezwa ni Disemba 17 20, ilikuwa saa 2:54. Hii ni size, sorry, hii ni size ya, hii ni size ya, sijui mnaona hapo, uisome kwenye mfumo, yani hii size ionekane kwenye mfumo ambao kila mtu anaweza kuelewa. Sasa kitu kingine unaweza ukaunganisha, ukisema tu weke hivi haitaonekana. Mfano hivi hakuna chochote kilichotokea. Kwa inabidi nifanye long listing au detailed information ya hii command. Nafanya ls -l. Sasa long listing unaweza ukaweka LL au ukaweka single L, ni wewe, lakini output utapata aina moja. Naweka h. Kwa hapa nimeunganisha parameter mbili, nimeunganisha long listing, nimeunganisha na human readable format. Nitapata format ambayo inasomeka vizuri. Niki display, umeona hizi zenye zero zero zimebaki kama hivyo. Hii imebadilika, imeandika 4.0K. Umeona ambayo ni kilobyte ngapi? 4 na point. Hapa nimejua kabisa kwamba hili faili langu lina kilobyte, tofauti na hapa ambao ningeweza nikasema labda lina MB lina nini. Umeona? Kama hivyo. Sasa tunaendelea, hizi LS zipo, hizi nini parameters za LS zipo nyingi, ambapo ukienda kwenye man LS utaangalia tu, utajisomea mwenyewe, kila moja utakuwa unatumia, zipo kibao nyingi nyingi haziishi leo. Kwa hapa na quit screen yangu. Nikija sasa point yetu ilikuwa ku create directory file. Directory tumeshatengeneza hizo hapa tatu. Kuna meeting ambayo ni directory, kuna file na kuna hii hapa nyingine. Unaona? Sasa hapo Tunarudi tena pale tulipokuwa, tuna list. Sasa nataka niingie humu kwenye meeting, nitachange directory, nitaweka meeting hapa tayari path imebadilika, nipo desktop slash meeting, nita list, hamna chochote. Haya, sasa nataka ni add nini ni add content kwenye file. Nitatengeneza faili lingine inaitwa labda file 2, sorry, nimesahau kitu chache. Kuna faili 2. Sasa nataka ni add content zangu. Sasa kuna aina mbili naweza nikatumia au tatu kuweka content humu kwenye faili langu. Naweza nikatumia text editor ambazo kuna text editor nyingi, kuna nano, kuna vim, zipo nyingi, lakini yoyote utakayotaka kutumia, mimi nitatumia nano. Nataka ni edit ile file, lakini kabla yote inabidi niangalie permission ya ile file. Mimi kama user na permission ya ku edit ile file, kufanya manipulation, kuadd kitu, kudelete kitu ndani ya file. Haya, nita list, nita ls -ll, utaona kwenye permission zangu hapa mimi kama mwanzo tulivyosema, ukiona hii yenye kidash mwanzoni, hii ni faili, lakini hizi permission tatu za mwanzo hizi ni za user. User ambayo ni nani? User ambayo ni mimi hapa. Sasa kwenye permission nina permission ya kuread na kuwrite. Kuwrite ndio kufanya manipulation kwenyewe, kuadd content, delete content hivyo. Kwa hiyo hapa permission ninayo tayari. Kwa hiyo nitatumia editor ambayo inaitwa nano, afu jina la faili langu file2.txt. Itafunguka editor kama hivyo. Sasa hapa labda nitasema ni add content zangu kwenye faili. Haya, nita add labda tuseme ni siku za wiki, kwa mfano Monday to Sunday. Nitaanza Monday, winter, Tuesday, Wednesday, Friday, Sunday. Hapa nimeadd content zangu au nimewrite. Kwa hiyo faili langu tayari lina kitu. Sasa kitu kingine nitakachotaka kufanya hapa, nimeshaandika vitu vyangu, nataka kufanyaje? Nataka kusave na kuexit. Hapa kama unavyoona hapa chini kuna baadhi ya option. Kuna kama unavyoona, kuna help, kuna exit, kuna write, kuna read file, kuna where is, kuna hizi. Lakini sasa mimi nimeshaandika, sasa nataka nitoke hapa. Nitakachokifanya hapa, nitabonyeza control X kama unavyoona hapa. Hiki kimshale hiki cha juu hiki afu X. Kwa hiyo mwanzo inamaanisha control afu command nini herufi inayofuata. Labda kama unataka kupata msaada utabonyeza control G. Unataka kuread utabonyeza control R. Sasa mimi nataka ni exit. Utabonyeza control X. Itaniuliza save modified buffer wipe for yes, na N for no. Mimi nitabonyeza Y. File name to write ita prompt file name to write, labda kama nataka ni edit jina la file, mwanzo niandika file 2.txt, labda kama nataka ni edit niandike file jina lingine, naweza nika delete nikaandika lingine, lakini mimi nitatumia hilo hilo. Naendelea, napiga tu enter, nikilist faili langu hilo hapo. Sasa nataka nione content ambazo nimeandika huko ndani ya ile faili. Nitatumia command inaitwa concatenate au cat file 2.txt. Sasa hii command ita display hizi content za hii file kwenye screen, haitanihamisha kunitoa hapo kunipeleka pengine. Nikipiga tu hivi utaona vitu hivi hapo, Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday hivyo. Umeona? Oh, sorry kidogo nimepata uzuri, nitarejea hivi punde.
Vizuri sana jana alikuwa amefanya kazi nzuri na tulikuwa tunaelewa jinsi anavyoenda. Nafikiri wengi tumemuelewa alikuwa anafanya swala la file management. Of course ni vitu vya kwanza kabisa hapo mtu ambapo unatakiwa huwe unavifahamu awali kabisa, wakati ambapo unakuwa ukijifunza hizi mambo za system administrator kwa upande wa Linux au Linux server. Sijui tufanyeje, tuendelee pale tulipoishia au tufanyeje? Hebu tutoe ushauri, tufanyeje? Halo, sijui nasikika?
Unasikika ndugu yangu?
Unasikika mzee?
Sasa sasa amefanya kazi kubwa sana na of course tumeiona. Kwa hiyo sasa sijui tufanyeje, tuendelee na kipengele kingine, tumwachie hicho kiportion chake au tufanyeje? Nafikiri kwa sababu pale of course na yeye alipokuwa amefika sehemu kubwa almost alikuwa amecover kuhusu masuala ya faili. Labda pengine ambacho tulikuwa tunaweza labda pengine pale ambapo alikuwa amekaba.
Kwa mimi kwa upande wangu naona kama alikuwa ameshaanza tu, tunaweza tukaendelea na pati nyingine, kama kuna mtu kajiandaa labda na presentation nyingine tukaendelea tu, sio mbaya, maanake ile pati ya Caesar tulikuwa tushasogea almost percentage kubwa sana tusha cover, so mwingine anaweza endelea.
Aha.
Au Shani, unasemaje?
Shani au Shani ana record.
Kuna fundi hapa, kuna fundi hapa anaitwa Shani, hata nahisi kuna kipande kaandaa kupresent.
Okay. Jamani, kuna ambaye ameandaa kwa ajili ya chochote? Themanini kidogo, sorry. Kuna yote ambaye ameandaa kitu kingine au labda tujaribu ku move on tuone tunaenda wapi, tunaendaje?
Kwani Mr. Raphael, pati nyingine, pati inayofuata ni ipi? I think tunaenda chronologically.
Of course hatukuwa tujapanga kwa part, yani of course hatujapanga kwa part, alafu tujisikie huru. Hatukupanga kwa part, lakini tulikuwa tumesema tu kwamba tupige zile hatua za awali, alafu baadaye tuone tunaendaje. Kama kuna mtu mwingine ambaye ana kingine chochote anaweza akatuvusha ili tuone tunafanyaje.
Kama kutakuwa kuna, I mean, kama tutaendelea kukaa kimya hivi kukaliana kimya, sidhani kama tutakuja, sidhani kama tutaendelea popote sasa.
Sasa hapo maana hatuelewi, yani kama
Kwao yeah, mi nilikuwa na suggest kwamba Sasa hivi labda kama kuchangia mawazo, kitu gani tujiandae sana sana ili kesho tuje tukiwa more materialized.
ndio shida sasa.
Kila tunaweza tukagawana labda kwamba au wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukasema bana, mimi ngoja niandae presentation kesho, nitaandaa kipande hiki kipande hiki, then utasema kwa group, ili kesho tunapokuja tuweze kushare ambavyo tumefanyaje, ambavyo tumejiandaa. Manake tukiendelea kuulizana hapa tunakaa kimya, mwisho wa siku hatutafikia mwafaka. So mimi nilikuwa na suggest hivyo, hii time kama watu hatujajiandaa kupresent, tunaweza tukaitumia kama kupeana ushauri, vitu gani sana sana tuandae, then kesho ndio tutakuja more materialized sasa.
Tukifanyia kazi kitakuwa kizuri. Yeah. Of course, of course ile mchana nilitoa zile sehemu ambazo tunaweza tukagusa kwa design fulani. Oh, sijui labda pengine kwa vipengele vile pale, labda pengine kama inawezekana watu wangepita kwenye vile waone kama kitu kiandaa, basi kesho tukajiandaa hivyo.
Ndio.
Sasa maana yake mwisho wa siku hapa si unajua
Halo, halo, halo.
Tunakusikia, tunakusikia.
kila mtu anakaa,
Ah, Rafael alikuwa amepotea, Rafael alikuwa amepotea, tulikuwa hatumsikii. Kwa sasa mimi nilikuwa na suggest kwamba sasa hivi tukawa tunaonana members tuliopo. So kwa wale ambao tupo active sasa hivi, so tukajichagulia portions za kupresent. Unaweza ukajichagulia title yako ya kupresent kwamba bana, mimi kesho nitapresent hiki hiki na hiki, ili kesho mtu tunavyokuja kufanya tena meeting kama hii discussion, tu tunajua kabisa nani au kipande fulani kipande gani kinaenda kupresentiwa na mtu fulani. Hiyo ndio ilikuwa suggestion yangu tu, tupange hivyo presentation. Hiyo ndo njia ya kujifunza guys. Kwa presentation mtu anaandaa kitu ambacho anakielewa then tunaeleweshana.
Labda tuanze moja moja, eti Neema, labda utatukavia wapi? Kwa mtu anatumia jina Neema. Boniface,
Naam, naam ndugu yangu.
unaweza ukatukavia kava sehemu gani kesho?
Yaani natamani sana ningechukua kipengele, lakini nadhani nina changamoto ya kutokuwa na vifaa wakati wa usiku. Kwa mantiki ya PC sina, ila natamani sana na mimi ninge contribute chochote kitu,
Ndio.
na ndio changamoto yangu ndugu yangu.
Sawa. Daniel.
Naona Daniel hayupo active.
Hayupo active eh? Ah, anajibu, namuona anajibu.
Ah, kajibu.
Karibu.
Za saizi
Salama tu, habari?
Fresh.
salama. Naona hapa mi ni new bado naendelea kufikiria cha kupresent bado, kwa sababu mi ni mgeni kwenye haya mambo, ila nitashiriki ninavyojua mi mwenyewe kwa uwezo wangu utaona nani hapa.
Asante.
Ndio.
Jojo, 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 hatupo pamoja.
Jojo please. Jojo.
Mtendaji
Naona
Shani, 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 umerudi? Karibu tena.
yeah, Shani naona amerudi. Shani karibu. Bana, mimi na Shani tuta present database management.
Ah, database management.
Database tena?
Database management.
Kwani kuna sehemu ya database?
Yes.
Yeah, ipo.
Lakini mimi nilikuwa nataka kusema kwa nini presenter sio huyo huyo, si tu tunachangia jamani, kwa sababu wengine hata ni wageni huko kwenye Linux.
Of course hata kama yani mimi nilichokuwa nafikiri hata kama ume kitu fulani session fulani unaona kabisa kama unaweza ukamwandaa mtu, aidha ukamwandaa ukasema bwana, naomba mimi nimwandae mtu fulani atanisaidia hapa hili, wala sio shida. Swala ni kwamba tunataka tu ushiriki kwa pamoja.
Yeah, maanake sasa tukisema tumwandae tumwachie mtu mmoja tu ndio hivyo, akipatwa na udhuru, akipatwa na emergency, tunabaki tunaangaliana tu.
Tupata uzuri tunaondoka.
Tunaondoka. Kwa hiyo yani it's better kwamba tugawane portions hivi, then kila mtu atakuja na cha kwake, atakuja kutusaidia in case emergency imetokea kama hivyo, mwingine anaweza akapick tu akaendelea na presentation.
Haya,
Jamani, sorry nimerejea.
Ah, sisi okay, sisi tunakushukuru kwa kurejea, maanake tulikuwa tunajaribu hapa tutafanyaje fanyaje sasa.
Sasa mi nilikuwa na suggest njia nzuri ya kusoma hivi, tungekuwa tuna point category, baadaye tunagusa kitu fulani, mtu fulani na fulani atagusa au watu fulani na fulani watagusa hichi kipengele, au mwenye uelewa nacho tu yote atashare na sisi hicho kipengele. Tukisema tu tunaenda tu hivi hivi kwa ngumu, maana mambo ni mengi alafu muda hautoshi.
Na inakuwa na nafikiri na mimi nafikiri hilo
Kwamba
si ndio?
nafikiri ndo tulikuwa tumeshafikiria kutengeneza hicho. Nafikiria ndo tulikuwa mawazo yetu yalikuwa yanaenda huko kwamba tulikuwa tunataka watu tu tuna select topic zile ambazo labda pengine kwa mwanzo tulikuwa tumeziangalia tumezimention mule, tuone kama tunaweza tukapita nazo hizo.
ndio.
Anyway, lakini kikubwa ni kwamba lakini nilikuwa nafikiria kwa sababu nafikiri karibia wote hapa wanafanya interview Jumamosi, right?
Sawa. Jambo jema.
Au kuna watu hawafanyi Jumamosi?
Oh, sio wote, wengi wao wanafanya Juma,
So
Huyu gani tena hiyo?
mi sifanyi,
wao hufanyi Jumamosi?
ndio,
Ah, okay.
lakini
Kwa wale wanaofanya nafikiri ni namna ya pekee kabisa, yani kwamba labda pengine kwa sababu of course unaweza ukakuta unajua, lakini kuna vitu hard, kuna vitu fulani vinakupa wakati mgumu. Kwa mfano kama nakumbuka mtihani uliopita ule tulifanya wa NECTA, kulikuwa kuna masuala ya logs nafikiri kama hicho. Sema ukweli, sidhani kama alikaa vizuri sana kwa watu wengi.
Kweli.
Sasa ile mitihani na of course tumepata shida, tujaupata, tujauona, mimi sijauona tena, yani unajua ndio mara ya kwanza nimeona mtihani umepotea, sijawahi kuuona. Kwa hiyo tujaribu kuona vile vitu ambavyo tunaviona ni vigumu kwetu, tutakuwa tuna discuss kwenye group kule, bwana hichi hapa tunaona kama tuna kihitaji hivi. Yaani wewe mtu kule usuggest kwenye group, bwana hichi naona kama kuna kihitaji, afu mtu anaweza akasuggest bwana mimi hichi nitawavusha. Nafikiri hivyo ingekuwa best zaidi kulikoni tu kila mtu aje aseme tu bwana, ah, mimi nitavusha hichi, mimi nitavusha hichi, mimi nitavusha hichi, unaelewa? Na of course katika kuvusha huko kila mtu ana utofauti wake wa kueleza. Kuna mwingine anabidi aende taratibu, aende hatua kwa hatua. Na sisi tunafanya mambo hapa kwa kuelewa unavyoelewa. Kwa mfano ukizungumzia LOS, kila mtu anajua anavyoifanya yeye. Kwa hiyo kimsingi nilikuwa nafikiria
Alafu samahani kidogo, naomba na mimi niweze kuchangia kitu kimoja hivi. Nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi endapo kama mfano kama labda tunagusa kitu fulani, labda file management kwa leo. Nadhani kuna past paper na kuna maswali tofauti tofauti inayohusiana na sehemu ya file management. Tungejaribu pia tusoti kwamba tukigusa sehemu fulani kwa siku labda husika tungetakiwa tuwe na list ya maswali at least hata ngapi ngapi, kwamba tunapata labda namna maswali wanavyotoa katika kipengele fulani. Hapo nadhani ingetufungua kidogo njia. Ni hayo tu nadhani.
Asante sana Boni. Kuna mwingine ana ushauri labda?
Mi labda anashauri tupitie tu kwa kuna zile kategori jamaa alituma kwenye group, kama ikipendeza twende na hizo, ndio itakuwa vizuri, maana kuna section zingine mara nyingi zinakuwa kwenye plaque kama ulivyosema, kuna ile plaque ya NECTA kama walioenda uliona baadhi ya maswali hii alitoka ambayo ilikuwa ni database. Mfano kuna hizi ile scheduling task, Au zile nini, kuna hiyo NECTA na ile OTR ile, kuna maswali yatoka kama hayo, kuna
Ule mtihani ulikuwa ukiuangalia hivi kama unaingilika, lakini ukija kufanya
Yeah guys, mimi mwenyewe nimeingia, sorry, nilibahatika kuingia mbili za system admin zote prac, moja ya OTR alafu na nyingine ya maktaba. Kwa zile mbili nilivyoziona, maana zilikuwa ni siku mbili zinafuatana. Actually system ya maswali ni ile ile, yaani kuna categories ambazo lazima zitoke kama hiyo ya database, logs management na mambo ya network, file na user management.
mm.
Yani hizo ni very compulsory.
na user.
Yani sasa ni ile la database unafanya database alafu unakuja kuzifanyia, unaweka database then unakuja kuzifanyia backup. Yani mitihani yote miwili limetoka ile swali kudadeki.
Of course
Watafutana tu humo ndani.
unachosema Bwana Edgar ni kweli kabisa, sio mitihani hiyo miwili tuliobahatika kufanya, hata mitihani mingine iliyowahi kupita. Nimewahi kufanya mmoja tena wa iga, nao ulikuwa almost ule uliotoka wa OTR nafikiri sio ile kitu kama hicho, ulikuwa unafanana kabisa na huo wa iga ambayo ilipita pamoja. Mimi sikuingia, lakini niliona watu walitoka na maswali yale, ulikuwa unafanana kabisa na ule wa iga. Kwa hiyo maswali huwa mara nyingine wanarudia mara chache, lakini ukweli kabisa ule kusema ukweli huwa wanachengesha tu kwenye masuala ya lugha, lakini huwa mara nyingi kama vitu hivi vinahitaji kuelewa kwa kiasi fulani. Kama unapata wakati mgumu kwenye kuelewa kidogo, na mitihani inakuwa ni mtu yote kwa yote, tumuombe tu Mwenyezi Mungu atupe nani yake tuendelee. Lakini hapa namna ya kujipanga, nafikiri kama mlivyosajili, tuangalia topic ifungwe topic, afu tumaliza pale tunafanya maswali, basi tunakuwa tumeivusha katika topic hiyo. Lakini pia vile vile tushare basi mitihani, tushare basi mitihani.
Alafu kingine kitu kingine mimi nilikuwa nashauri labda tujikite kwenye kufanya mazoezi. Let's say unaweza ukasema tumediscuss nini, lakini bila kurun command, ukisema una claim tu kwamba tunafanya hivi inakuwa ngumu.
Hiyo ni kweli.
Unaweza ukapita theory ukaenda practice, sasa kule ndo moto utawaka.
Kule ni kweli, kule hawatani. Of course pia tujitahidi pia kusoma zile current technology. Current technology kwa mfano hizo madoka manini, naona sasa hivi vitu ambavyo wameamua kubeza nao. Sasa tujajua kwa mfano na nini nimekuja kugundua taasisi zinazojitegemea tegemea sana ambazo zinafanyaga practical zake wenyewe, hatuendi kufanyia kwa Mkapa. Nikisema kwa Mkapa mnanielewa eh? TIA. Mara nyingi hizi taasisi zinazojitegemea hizi wakienda kufanya mtihani pale inakuwaga mtihani ni kama vile independent, yani unakuta maswali yanakuwa ya kivyake, yani tofauti na zile ambazo tumezoea zile za TIA.
Kweli.
Inabidi tuwe tuna hiyo mentality katika vichwa vyetu kwamba maswali yatategemeana na sehemu, taasisi gani ambayo unaenda kufanya hiyo interview. Kikubwa zaidi
Kitu kingine mimi nilikuwa nashauri, mfano kama kwenye hizi umesema current technology, mfano kama ukiangalia interview zilizopita hizi, ile UTR, maktaba, NECTA, kuna maswali mitihani ilijirudia ile nini theory. Kuna mfano kama yale ma Kubernetes nini nini zile Ansible question kama ile YAML sijui yeti another markup language, yale maswali yalitoka paper karibia mbili tatu, umeona. Kwa hiyo ukishaona hivyo unaona kabisa kitu fulani natakiwa nisome zile Ansible. Unaweza kama sio kwa muda huu, kama unazima moto, sio lazima usome kitu complete, unaweza tu ukaongeza hata ChatGPT akakuanalizia vitu vya kusoma ukapitia.
Of yes.
Eh,
Yeah, of course mitihani kama nafikiri system administrator kuanzia mwaka 2020 na 2000 ule mtihani ambao ulifanyika wa TCRA, nafikiri kuanzia ule wa TCRA ulifanyika wa TCRA ukafuata wa Benjamin Mkapa, kuanzia pale wamekuwa wakijibu maswali yao mengi, yaani pale kuna mmoja tu hapa katikati katikati hapa andika ule kidogo ndo nakumbuka ulikuwa umetofautiana mengi, ulikuwa unaangalia ilikuwa ni maansibu hayo manini, yani lazima yanakuwepo. Kwa hiyo ni madude ambayo naona kama sasa hivi wanahimiza sana kuyafanya, na of course katika utendaji kabisa wa kazi, hata huko maofisini tutakapoenda, mara nyingi sana ndo wanatumia ujue Ndio ukweli kabisa, wanatumia, wameacha kabisa kutumia visualization, wanakaribia kuwa na kadhalika. Kwa hiyo haya current technology ni lazima yani uguse, yani usije ukaingia bila hujagusa utajilaumu tu, yani utajikuta unalaumu. Kwa hiyo container ni very important kwa mitihani ya sasa hivi nafikiri. Kama kuna mwingine ambaye ana chochote cha kusema, ila hapo tuone kama tunaweza kwa kesho makubaliano yetu ni kwamba tuende kule tukaangalie nani anaweza kutuvusha topiki fulani, labda au mtu mwingine aseme jamani, mimi mahali fulani nina mashaka mashaka napo, kama kuna mtu anaweza basi usiku wa kesho itakuwa hiyo jioni ya kesho ndio itakuwa sehemu yetu ya yeye kutuvusha, au mnaonaje?
Ni sawa.
Labda mimi niulize kwanza, maana kuna target mbili, labda kwa discussion ya sasa hivi imetarget sana kwenye theory au imetarget kwenye practical, ili tujue tuna wanaoenda labda kufanya hiyo interview lini, target yao kubwa wanaanzia wapi, maana ni step by step.
Tunaweza tukajibu jamani.
Ah, mi ninavyoona hakuna practical, I mean hakuna interview ambayo tunaanza na, I mean inaanza na practical moja kwa moja hapo hapo. Interview zote zinaanza na theory. Kwa maanake kama ambavyo Mr. Caesar alikuwa ameanza kufanya presentation tangu mwanzo, yani it was more, yani commands zilikuwa vile zimebase both kwenye theory lakini pia na nini na practical, maanake command ni zile zile. Kwao hata hii njia tunayoenda tunapata general knowledge either kwa theory lakini pia kwa nini kwa practical. Kwao sio mbaya kwa progress tunayoenda nayo, yani tuna base kote, maanake kama pale kwenye maswali I mean issues wanafundisha Caesar pale wana present, yani pale kuna maswali kama mengi sana ambayo yanaweza yakatoka kwenye theory, kwa tunacheza nje ya nini, nje ya point.
Sawa, lakini mimi nilikuwa intention yangu ya kusema hivyo ilikuwa ni kwamba kwa wanaofanya labda kesho kutwa, sijui kesho, I don't know, lakini kwamba kwa vile vi subcategory ambavyo viko kule kwenye group na ukisema tuvidiscuss kwa muda uliopo ni muda mchache, afu mambo mengi, ndio maana ilikuwa lengo langu kusemea hivyo. Nilikuwa nasema labda jaribu kuangalia pati zile muhimu za haraka haraka ambazo tunaweza kufanya kwa haraka haraka. Usema tuguse kila sehemu tena kwa ku run command inakuwa uongo. Au nyewe mnasemaje?
Kwa wangapi wanafanya mtihani wa Jumamosi waliopo hapa? Unaweza kukuta tuna kwamba watu wa Jumamosi wenyewe hata hawapo.
Mimi binafsi nimeitwa hiyo lakini sitoshiriki nadhani.
Kama utashiriki, yes. Nani atashiriki? Kwa hiyo hapa hakuna hata nijiandaa kwa ajili ya
Jojo ka raise hand hapo kwa unaweza kaongea. Jojo, karibu. Unmute mic yako hiyo then unaweza kaongea. Unmute mic. Jojo. Jojo karibu. Lakini unmute mic yako hiyo. Au basi tuma message kama una issue na mic yako. Unaweza kutuma message tukapata.
Okay, kwa hiyo kwa hapo kwa haraka haraka. Oh, sawa. Okay. Kwa hapa inaonekana mimi na Jojo ndo tunafanya mtihani wa Jumamosi ambao obviously unafanyikia Dodoma nafikiri. Sijui kama wanafanya vituo vingine tofauti na Dodoma, sijafuatilia sana. Lakini nafikiri mimi nitafanya. Kwa hiyo kwa yule ambaye atahitaji ushirikiano kwa kiasi fulani, tuje tubadilishane mawazo mawili matatu. Baba kesho Kesho au kesho kutwa tunaweza tukapata muda wa mchana, tukapata muda tukashirikiana kwa hilo, hamna shida. Nawakaribisha. Tofauti na hii. Nafikiri inafanyika Dodoma, right? Kuna mtu ambaye anafanyia, kuna kituo kingine anafanyia?
Hapana, hii nadhani ni Dodoma tu.
Karibuni sana Dodoma. Karibuni sana. Hapo sasa ulikuwa umesema pale kwamba kwa ajili ya kujiandaa, mimi nafikiri hapa watu wengi wanatagi zile 40 zile. Hazijawahi kutokea toka nimeanza kusoma system administrator. Nafikiri hata mbio tulizokuwa nazo sasa hivi wote tunakimbilia pale. Jamani, tujitahidi, tunaweza tukatoboa. Kuna last
Labda kuna wale wa NIDA, kuna NIDA nadhani pia toaga ile ni NIDA na nini? Kuna system admin kama ngapi hivi?
kaka, hizo nne tunaendaga, tukifika mnafika mpaka mwisho pale, mambo yanaishaga hivyo. Unaambiwa ni database ndio hivyo tena, database nayo inalala, unakuwa muda wako hujafika.
Kikubwa tu ni kujitahidi, kikubwa tu ni kujitahidi uwe competent kila sehemu.
Kila sehemu kusema ukweli, kwa sababu unaweza ukakuta kuna kitu fulani ambacho nilikuja kugundua baadaye kwamba unakuta mtu kwenye kuandika huko kwenye written uko vizuri, unaenda practical vizuri, kule mwisho kule kwenye kujieleza kuna mwaga pakubwa sana, yani kwenye mambo mengi ya system administrator. Kweli kabisa. Yaani kule unaweza kukuta umepigwa swali, ukichemka umechemka kweli. Unaelewa?
Kule pamoto. Si unaona hata zile kama
Kule panakuwaga yaani panakuwaga pamoto kuliko hata mimi naonaga panakuwaga pamoto kuliko hata huko kwenye written. Sijui labda kwa sababu nimezoea written hizi kwamba wakati mwingine sasa hivi tunapita pita sana, sijui labda kwa sababu nimezoea. Lakini kule mwisho kule mimi naonaga ndo panakuwaga pamoto. Kule wanapoongea lile kule Kiingereza nacho hichi cha kuungaunga ndugu yangu. Oh. Kwa hivyo labda kuna kingine cha ziada
kwa hiyo hapo ndio inabidi tuone tuna conclude vipi, yaani ratiba kama za kesho tuna au tutajua kwenye group.
labda tutaweza kuongea tupate miongozo. Maana sasa watu wengine kule kwenye group wanasema tu nini, lakini wanataka warekodiwe. Sasa hatujajua tutafanya.